Huyu dada alovaa shela la harusi anaitwa Stefan na leo ilikuwa ni harusi yake. Anajaribu kuvunja mlango baada ya kufungiwa na shangazi yake. Baada ya makelele mingi sana, shangazi yake akakubali kufungua mlango. Huyu shangazi yake anaitwa Auntie Caro. Ameingia ndani na shoga yake Stefan anaitwa Eno. Ikabidi amwambie ukweli kwamba mchizi ambaye alipaswa kumuoa hajafika kwenye harusi na amesema hataki tena kumuoa huyu mwanamke cause hajamvutia kabisa, na ukizingatia Stefan kashafall in love kwa mchizi, alafu ndo anaachwa mchana kupe. Lile tukio likamwathiri sana kisaikolojia Stefan na pale pale akazimia. Tunatupa tena baada ya miezi kadhaa mbele, Stefan amekuwa mtu wa kuruka makwanja tu, anapita na anayemuona mbele, na leo hii amempenda mchizi hapa, akaruka naye majoka, kisha akaenda kukaa naye kuelewana naye. Alafu siku huwa katika nyumbani kwa Stefan kukinukisha. Wakati huyu mchizi anashangaa shangaa hapa, anakuta picha imepigwa pini kibao, ikabidi aulize hichi nini? Ah, huyu ni ex wangu, kwa hiyo unamaanisha alikuchiti? Ni bora ingenichiti, ila huyu muhuna alikimbia siku yetu ya harusi na akasema hajawa tayari kunioa. Hapa namchoma choma kwanza mpaka pale nitapomuona ana kwa ana nimuue kabisa. Ila hayo si muhimu, achana nayo, twenzetu tukakinukishe. Wakakinukishe usiku ule. Asubuhi mchizi anakurupuliwa na kuambua asepe. Naweza kwanza kukoga nikapata angalau breakfast. We mpuuzi nini? Unafikiria mimi nitakupikia? Hebu toka hapa. Akakurupuliwa asepe. Hayo ndo alikuwa maisha Stefan baada ya kuachwa ile siku ya harusi. Huku upande wa pili kuna huyu mchizi anaitwa Onyeka. Ametoka zake California na leo hii amerudi nchini Lagos baada ya miaka mingi sana kuweza kupita. Anakutana na dereva taxi mmoja ambaye anaitwa Kabiru. Akawa anampigisha story Onyeka. Kabiru ni mcheshi sana. Mchizi akafika hotelini kwake, akawa anaongea na mkewe video call. Huyu mkewe anaitwa Melissa na inavyoonekana mchizi amepata mtoto mmoja na Melissa. Huku upande wa pili kwa Stefan lazima ipige na mishare picha ya mchizi ambaye alimwacha. Huyu mchizi ambaye alimwacha anaitwa Benjamin. Ngoja nikuchome jicho. Ah, sioni tena. Ngoja nikuchome shingo. Lakini shingo haiumi. Stefan anajisemea mwenyewe tu, kisha anajibu mwenyewe. Lile tukio lilimwathiri saikolojia yake nzima, na kuna muda kama kuna waya unachomoka wa akili. Siku ya pili asubuhi, Stefan anakimbiliwa na jirani yake. Mbona jirani unanikimbia? Na hata nikikupigia simu upokei. Ila tuachane nayo hayo. Nilikuwa naomba upunguze sauti ya redio yako. Si unajua nina mtoto mdogo na sauti kubwa, huwa analia sana usiku. Unajua kama nafanya kazi nyumbani, na unajua kama nahitaji mziki ili nifanye kazi, na bila mziki nitashindwa kufanya kazi, na nikishindwa kufanya kazi nitakosa kufanya kazi kwa wakati, na nikikosa kufanya kazi kwa wakati nitakosa kazi, na nikikosa kazi nitakuomba omba kwenye daraja. Hivyo ndio unavyokuwa unataka? Yani maelekezo 1000 mzee. Ila jirani, mimi sitakusudia hivyo, niangalie na mtoto wangu tatizo. Kwa hiyo unataka mimi niadhibiwe kutokana na makosa yako au? Wewe una miaka miwili una watoto watatu, unazaa kama mpemba. Uangalie hata kama uchumi umekaza mzee, wewe unatotoa kila siku. Alitoa maelekezo mengi kisha akasepa, mpaka jirani yake akashangaa amekuaje huyu? Ikabidi na yeye ajichenge tu. Mida baadaye usiku, Stefan anajipamba anataka kutoka. Anapigwa simu na mashoga zake, anaambua amemwona mshikaji mmoja hivi handsome kishenzi, aje tu aruke naye. Ikabidi azidi kujipamba ili aonekane pambe zaidi. Sasa wakati ipo njiani akamgongo Onyeka akiwa anafanya mazoezi, ikabidi ambebe apeleke hospitali. Kufika hospitali wanamkataa kwa kuwa hospitali yao haipokea wagonjwa waliopata ajali, asije akafa ikaletea shida. Wakamfukuza Stefan. Ikabidi aende kwa rafiki yake ambaye anaitwa Eno, maana yeye pia ni daktari. Akamwomba sana amsaidie, akakubali, ila anamsaidia kidogo kama first aid kisha ampeleke hospitali. Stefan akakubali. Eno akamtibu kidogo. Mida kidogo Stefan akamrudisha tena hospitali, na raundi hii pia haikufua dafu, wakamkataa cause inaonekana bado hajawa sawa. Ikabidi Stefan ambebe na atinge naye kwake. Mida asubuhi Stefan anatoka na anakutana na jirani yake. Jirani, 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 hebu tulia. We muda wote ni mbo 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 mbo. Hebu tulia. Jirani, hivi kila kitu kipo sawa? Maana alikuwa na jamaa humu ndani na inaonekana ameumia. Stefan akamkataa na akumwakia sana pale. Akamwambia akalie hao vitoto vyake vinavyolia kama panya, asifuatilie mambo ya watu. Kisha akasepa, mimi watoto wangu sio panya na wala hawalii kama panya. Nina uhakika na ninachokiona. Mida kidogo Stefan akarudi, akapigiwa simu na Eno, akaulizwa kuhusu mgonjwa. Stefan akadanganya kwa kusema mgonjwa yupo sawa, hana shida yoyote ile, na nimempeleka hospitali na nimemwacha na familia yake. Eno akakubali, asijue kama Stefan anamdanganya. Akiingia ndani na alikuwa amechoka sana kutoka na perika za usiku, akapiga mbonji sana pale. Mida kidogo akashtuka, ukawa muda umeenda sana, ikabidi atoke amwangalie mgonjwa wake, huku mgonjwa anataka kwenda chooni, ikabidi ampeleke chooni. Alipotoka akamwambia basi nitakuwa Andalia supu angalau unywe upate nguvu, maana unaonekana una nguvu kabisa. Ni kweli kidogo amwangukie, ikabidi amweke kwenye kochi na yeye atoke akamwandalie supu, akampa anywe, ila pia ikawa hawezi kunywa, ikabidi amnywishe. Kwa mara ya kwanza anamlisha mwanamume baada ya siku nyingi kuweza kupita. Nitaka kujua jina lako, kwani unaitwa nani? Jina langu? Ndiyo jina lako. Mimi. Jina lako ni mimi? Hapana, ila sikumbuki kitu. Ile likampiga sana ya uso Stefan. Itakuwaje na hakumbuki kitu chochote? Mchizi anasisitiza kama hakumbuki hata jina lake, lakini Stefan anakumbuka na simu, ila imeharibika, ataenda kuitengeneza na ana uhakika kuna mtu atampigia, kwa hiyo atapata familia yake. Ikabidi arudi ndani, ila ana wasiwasi kweli. Akafunga mlango, akaweka makochi mabegi kwenye mlango, ana wasiwasi asijakaja mbazi. Usiku ule alikuwa anakimbia ndo akamgonga. Sasa siku ya pili asubuhi anakuta mchizi anakosha madishi, ikabidi amzuie asikoshe, atakosha mwenyewe. Mida kidogo mchizi anatumia bafu la Stefan kukogea. Stefan kuona kifua cha mshikaji kikamchanganya kweli, akasugasuga pale. Mchizi akaingia chooni, ikabidi aondoe hata ile picha ya Benjamin. Akaona madhali mchizi hakumbuki kitu, acha ishi naye tu. Mida kidogo Stefan anarudi na gongo ili apate kutembelea tembelea nalo mchizi. Wakapiga story kidogo. Stefan akasema nenda zake kupika. Mchizi akataka kupika naye, wakaingia jikoni. Mchizi akawa kichafua kule jikoni. Stefan anamwangalia tu kwa matamania, anaonekana kavutiwa naye kishenzi na anaenda kumsahau hata Benjamin. Wakamaliza kupika, wakaenda kufinya mchawi. Inaonekana Onyeka ni mkorofi sana jikoni. Stefan anakisifia sana tu chakula ni kizuri. Mida usiku Stefan anatandika kitanda kwa ajili ya Onyeka. Onyeka naye akaja pale pale. Ikabidi Stefan amwambie yeye atalala chumba kingine ambacho ni ofisi yake. Onyeka akakubali. Ikabidi alale kwenye kitanda. Siku ya pili asubuhi Onyeka anarudi zake kunyoosha miguu. Anakutana jirani yake Stefan, akamsalimia kisha akasepa. Huku upande wa pili Melissa amekuja zake Lagos kutoka California. Amekuja kumtafuta mumeo ambaye amepotea. Hapa anampigia mama yake. Anampa taarifa kuwa mumeo hakuonekana hotelini aliyopanga kwa siku 3, na kwenye gari alopanda Melissa kapakiwa na yule yule dereva alompakia Onyeka. Baada ya Melissa kukata simu, jamaa akaanza kumpa kamba Melissa, maana jamaa ni mchichi sana. Huku upande wa pili kwa Stefan, simu ya Onyeka ishakuwa tayari na anakutana picha Onyeka na mkewe. Akajua kama Onyeka na mke, na Stefan ashaanza kumpenda Onyeka. Ikabidi simu aichimbie chini. Huku ndani Onyeka akamuuliza kama simu yake ishakuwa ama bado. Stefan akamwogopea na kumwambia kuwa funda anasema kioo chake mpaka aende zake China ndo akipate, kwa hiyo itachukua muda kutengeneza. Onyeka akakubali. Stefan akaingia chumbani, akazima simu ya Onyeka kisha akaiweka kwenye drawer la kabati. Huku upande wa pili Eno wakati anaperuzi akaona picha ya Onyeka kapotea. Akakumbuka kama huyu ndio yule mshikaji aliyemtibia kwa Stefan. Ikabidi amtimbie Stefan kwake kuweza kupata uhakika ni kweli ni yeye ama siye. Akafika kwa Stefan akamuonesha picha na kumuuliza, "Suli niambie wewe mchizi umempeleka hospitali na familia yake ilikuwepo pale, mbona kwenye posta inaonekana kapotea?" Stefan ikabidi amzonge suga yake pale, akamzonga sana pale mpaka akakubali. Akataka kuingia naye ndani, ila Stefan akasema anaenda zake mazoezi. Eno kumwangalia chini yupo peku, mbona huna hata viatu? Nimevika kwenye gari nenda kuvichukua. Eno akakubali akasepa. Stefan akampigia akafika mbali akarudi ndani. Huku upande wa pili Melissa anabandika matangazo ya kupotea kwa Onyeka, wanamuita Frederick George na namba ya simu akaeka. Huku Stefan leo anataka kupika mwenyewe. Onyeka akasema atamfundisha kupika. Ile kumshika mkono, sasa zikashuka chini, akamgeukia Onyeka akampiga busu. Onyeka akamwona kama jaiva hivi, kumbe mtoto kautaa, mtoto kautaka. Ikabidi lipigwe busu rasmi hapa na kikanuka ile siku. Na mapenzi yakawa yamenoga kati ya Stefan na Onyeka. Akasahau kabisa machungu alopitia mpaka hii siku ashamaliza kukishenyenta. Onyeka akamwambia Stefan kuwa anampenda sana na hatokaa ondoke na kuishi mbali na yeye. Stefan akafurahi sana. Kwa sasa amempata mwanamume ambaye ni sahihi kwake, na kwa sasa ameshamsahau kabisa Benjamin ambao alimuumiza siku ile. Sasa siku kadhaa mbele, wakati Stefan yupo kwenye gari, anakuta mabango kibao ya picha ya Onyeka kapotea. Akienda na kuyabandua yote akarudi zake kwenye gari. Huku upande wa pili kwa Onyeka alikuwa anaandika barua, mara wino ukaisha. Ikabidi aanze kuperuza madro, mara anaweza kupata peni. Akatafuta sana, mwisho akafungua drawer moja akaona simu. Iwasha ndo akajua kama ni simu yake. Mara anaingia Stefan, akashangaa kama mchizi kaipata simu yake. Mchizi ndo akajua kama Stefan kamwogopea mambo mengi sana. Ikabidi atoke ende kutafuta familia yake. Stefan akachukua chungu cha maua akampiga nacho kwenye kichwa, akawa bandedu ghafla, akachafukwa na roho. Akairudisha picha ya Benjamin ukutani, akawa anaropokwa tu, hajua anaropokwa nini. Muda huo Stefan roho chafu sana, akafunga Onyeka na maplasta mdomoni, kisha akasepa. Huku jirani anakuta picha Onyeka kapotea. Ndo yeye, ndo yeye, nina uhakika 101%. Akapiga picha kwa ushahidi kamili. Akaenda kumgongea Stefan, akamuonesha picha yule kijana, ila Stefan akaanza tena kutoa povu sana na akamwambia afanye yake asimfuatilie mtu, kisha akarudi zake ndani. Nina uhakika ni yeye 101%, wala sijakosea kabisa. Mida baadaye usiku jirani akaenda kuchungulia dirishani kupata uhakika. Alipopata uhakika akampigia simu Melissa kama amemwona yule ambaye amepotea. Huku upande wa pili bado Stefan Stefan anamtesa Onyeka, anasema yeye ni wa kwake na hatoenda popote pale. Onyeka kaomba apewe japo maji, akamsifia sana pale, akazana anaweza kupata huruma, ila Stefan bado kwa uchuna wa mbuzi. Anamziba tena mdomo kisha akasepa. Anashuka chini, anakuta mlango unagongwa. Kufungua ni anti yake Karo, ikabidi azugezuge pale, huku Onyeka anaipaka gundi mate, anajaribu kuipuliza kama itatoka. Kweli bwana akafanikiwa, akaanza kuomba msaada. Anti akasikia, akamuuliza anasikia sauti ni ya jirani hiyo, usijali sio humu ndani. Onyeka akazidi kuomba msaada, anti akaona usimtanie, ikabidi apandishe juu, akakuta mtu kafungwa. Stefan akaona asimtanie, akaenda kuchukua beto, akasema hapa hatoki mtu, huyu ni wa kwake na haendi pahala popote. Ikabidi anti Karo ambembeleze sana Stefan, akashuka vuko sana pale mpaka Stefan akamwelewa, akamkumbatia pale, akashuka chini, akakubali kumfungulia Onyeka. Huku nje jirani anakuja na polisi na Melissa, wakavunja mlango wakaingia ndani, wakamkuta Onyeka pale. Melissa akamkumbatia mumewe. Baadaye askari anampigia simu mkubwa wake wa kazi na kumwambia kwa maelekezo yanasemekana Stefan ni msaramia mwema alomuokota na Onyeka alipoteza kumbukumbu ndo akaamua kukaa naye, kwa hiyo hakuna kesi hapa. Baada ya siku kadhaa Onyeka na Melissa anarudi zao California Marekani, na huku Stefan anaondoka kwake na kuhamia pengine, na pia amekubali kwenda kwa therapist ili mradi kuweza kupata matibabu ya akili. Ila kabla kuondoka Eno akamwambia kuwa ni rafiki nilosoma naye amenipa habari ya kuwa kuna mwanamume alichoma chupa ya tumbo na malaya mmoja huko alipokusana bei, ikabidi apelekwe hospitali. Kufika hospitali kukaa sana, Mungu akumhitaji mja wake. Stefan akamuuliza kwa nini unaniambia yote haya? Kwa sababu huyo alokufa ni Benjamin. Stefan ilimuuma sana, ikabidi Stefan atupe picha Benjamin aliyokuwa nayo na aitupe, maana alomuumiza roho kwa sasa hayupo tena duniani. Akamkumbatia tu Eno. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa A Night With You. Full movie utaipata kwenye channel ya Ruth Kadir, link nimekuwekea kwenye description hapo. Mapenzi ni kibanzi cha maumivu ambacho kimezama ndani ya moyo, huwa kinauma lakini hakionekani kinaumia wapi. Utahisi maumivu na hujui ushike wapi. Bora uguze mguu unajua ukikushinda utaukata, kuliko kuguza maumivu ambayo hujui yanaumizia wapi. Dah, tuwe makini sana tunaowapenda. Na uchunguzi wa madaktari unaosema walio wengi wanakuwa vichaa kwa mambo mawili. Cha kwanza ni bangi na cha pili ni mapenzi. Tupia maoni yako, umeonaje huu Unyamwezi? Na muda wote huu ulikuwa unasikiliza sauti ya mtupu kabisa, unaweza kuniita Mr. Kulima na Majangabo Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell wa kwanza kupata movie zetu kila siku. Asante sana na bye.